Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ahibba, tunaendelea na majlisi ya 16 katika darasa zetu za Almanhaj As-Salafi. Hapa tuna unwan mbele yetu inasema asnafun yu'amaluna muamalata ahli al-bid'ah, watu ambao wanafanywa muamala watu wa bid'ah. Yani kuna mtu ambaye anakuwa amejipamba na sifa au anadumu kufanya vitendo ambavyo sisi tunatakiwa tumfanyie muamala wa watu wa bid'ah. Yani kama tunavyoamiliana na watu wa bid'ah juu ya kuwaweka pembeni na kadha na kadha, na yeye ndivyo ambavyo tunatakiwa tumfanyie muamala hivyo hivyo. Asifu al-awwal, sifu ya kwanza au sampuli ya kwanza ya watu ambao tunatakiwa tuwafanyie muamala watu wa bid'ah, alladhi yad'i salafiyya wa laysa bisalafi, ni mtu ambaye anadai kwamba ni salafi wakati sio salafi. Kauli yake inadhihirisha kwamba yeye ni salafi na matendo yake yana khalif manhaj ya salafi moja kwa moja. Lakini pia hiyo hukumu tunampa pia tunaipa jamaa au kundi ambalo huyo mtu au bali hata kundi ambalo huyo mtu anajinasibisha nalo lina khalif manhaji salafi. Yeye vitendo vyake vina khalif manhaji salafi na kundi lina khalif manhaji salafi, na vile vile nidhamu, ule mfumo ule wa jumuiya au muasasa au markaz, ule mfumo una khalif manhaj as-salafi. Mtu wa sampuli hii tunamfanyia muamala wa watu wa bid'ah. Anasema Al-Hafidh Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, at-tasammi bis-salafiyya idha kana haqiqatan la ba'sa bihi, mtu kujiita salafi ikiwa ni kweli hiyo haina shida. Ama idha kana mujarrada da'wa, ama kama itakuwa ni madai tu, fa innahu la yajuzu lahu an yatasamma bisalafiyya, hakika inakuwa haifai mtu kujiita salafi wa huwa ala ghairi manhaji salafi, hali ya kuwa yeye si katika manhaji ya salafi. Haifai mtu aseme yeye ni salafi wakati yeye sio salafi, haifai. Haya ni maelezo ameyasema katika Al-Ajwibatul Mufida an Asilati al-Manahij al-Jadida, ukurasa wa 37. Na amesema hivyo pia kama alivyonukuu au kama ilivyonukuliwa kwenye kitabu Hakikatul Manhaj Salafi cha Sheikh wetu Abdullah Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala, anasema laysa kullu man idda'a as-salafiyya yakunu salafiyan, si kwamba kila mwenye kudai kwamba ni salafi anakuwa ni salafi. Faqad idda'a qaumun juhal, hakika wamedai kwamba ni masalafi watu wajinga, la yaarifuna manhaj salafi, ambao hawaijui manhaji salafi. Wadaaha qaumun mukharibun, na kuna watu ambao wamedai kwamba ni masalafi waharibifu, yantahiluna manhaj al-khawarij, ambao wao wanabeba manhaji ya khawarij fi safki dima, katika kumwaga damu, wal ifsadi fil ardh, na kuleta uharibifu ardhini. Unakuta mtu ni al-shabab, yani manhaji yake ni al-shabab na vitendo vyake ni al-shabab, lakini anadai kwamba eti yeye ni nani? Yeye ni salafi.
Wadaaha qaumun mutaalimun, na wameidai watu ambao wanajifanya ni wamesoma, wanajifanya wana ilmu. Lam ya'khudh al-ilma min al-ulama, hawajachukua ilmu kutoka kwa maulama. Inama akhadhuhu min al-kutub wal mutalaat, hiyo elimu wameichukua kwenye vitabu tu, wao wenyewe wamechukua vitabu wakajisomea somea. Wal-i'timadi ala hifdhi an-nusus mujarradan an al-fahm, na wakawa wao wanaegemea na kufanya umda juu ya hifdhi, kuhifadhi hifadhi nusus, lakini ambazo yani zimeepukana na ufahamu uliokuwa sahihi. Wao ikawa nguzo yao kubwa ni kuhifadhi tu, kuhifadhi tu. Mtu anakuja nimehifadhi Bulughul Marami, mtu anakuja nimehifadhi Qur'an, mtu anakuja nimehifadhi kadha, mtu anakuja nimehifadhi kadha. Lakini je, unafahamu uliohifadhi? Unafahamu? Kahifadhi hifadhi tu mwenyewe, hana anachokijua, ni mbumbumbu mzungu wa reli, hana anachokijua. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul was-sabiquna al-awwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirin wal ansar, katika muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema. Aliposema biihsan ay biitqan, yani wamewafuata kwa ufanisi, wamewafuata kwa ufanisi. Wala yakunu illa bililmi, ile itqan na ule ufanisi hauwezi kuja isipokuwa kwa ilmu wal amal bimanhajihim. Mtu au anajua manhaji yao na anaifanyia kazi. Sasa wewe unasema ni salafi lakini hutaki kusoma, na hii ni kawaida ya baadhi ya watu. Wao wapo tu, unakuta watu wapo ni masalafi lakini hawataki kusoma. Utaijuaje kwamba hii ni manhaji salafi bila kusoma? La yakfi lintisabu faqat, haitoshi kujinasibisha peke yake. Inapatikana, inatakiwa ipatikane intisabu na ipatikane nini? Alilmu na alamal. Ujinasibishe, ipatikane ilmu na amal, ili kujinasibisha kwako kuwe sahihi. Kwa hiyo mtu mwenye kudai kwamba ni salafi wakati vitendo vyake na itikadi yake ina khalifu manhaji salafi, huyu tutamfanyia muamala wa watu wa nini? Wa bid'a, kwa sababu yeye ana khalifu manhaji ya salafi. Asifu thani, sampuli ya pili ya watu, kullu man dhabba an ahli albid'i, kila mwenye kuwatetea watu wa bid'a atafanyiwa muamala kama wanavyofanyiwa muamala watu wa bid'a. Yoyote ambaye anawatetea watu wa bid'a, muamala wake tunaomfanyia sisi masalafi vile kama vile tunavyofanyia watu wa bid'a. Sasa mtu asiwatetee watu wa bid'a akaanza kunini kulalamika, ah bwana nyinyi kadha na kadha, mimi ni mtu wa sunna mwenzenu. Ah, wewe unawatetea watu wa bid'a, ndio mwana sunna, kitu tutakufanyia muamala watu wa bid'a, hatutakuwa pamoja na wewe, tutakuweka kando kama tunavyoweka kando watu wa bid'a. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wakati akiwazungumzia, wakati akiwaradi al-ittihadiyya. Al-ittihadiyya ayuha al-ikhwa, ni watu ambao wanaona kwamba kila kitu ni Allah, kwamba Allah na viumbe wako sehemu moja, Allah na viumbe wote wako sehemu moja, wako katika dhati moja. Ni wale ambao wanaitakidi masala ya al-ittihad wal-hulul au al-hulul wal-ittihad, kwamba Allah na viumbe wamechanganyikana. Itikadi ya sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na ndio itikadi ya Qur'ani na Sunna na maelekezo ya wema waliotangulia, kwamba Allah yuko juu, na huko juu aliko hakuna kiumbe yoyote. Allah ni bainu min khalqi, amejitenga na viumbe vyake. Allah hajachanganyikana na kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu. Yukoje? Amelala? La. Amekaa? La. Amesimama? La. Amekaa, yani yukoje? Allah hajatuambia kwamba yukoje, lakini yeye alivyotuambia, ametuambia yuko wapi? Yuko juu. Hajatuambia kwamba kakaa, hajatuambia kalala, hajatuambia kapiga magoti, hajatuambia kachuchumaa, hajatuambia yeye katuambia yuko nini? Yeye katuambia yuko juu basi.
Namna alivyo juu tunajua? Hajatuambia. Kwa sababu ili tuweze kujua mpaka tuambie yeye au tumuone, na sisi hatujamuona, lakini yeye katuelekeza kwamba yeye yuko juu. Mtu leo hii akikwambia kwamba pale juu pale kwenye kile kiwanda juu hapo, sawa, au pale Masjid Ibn Abbas pale amekuja Mama Samia kwa mfano, akatosheka hapo kisha akaondoka, sote tukajua kwamba pale Mama Samia Masjid Ibn Abbas kuna Mama Samia. Sasa tukaanza kuulizana pale kwamba hivi Mama Samia amekaa pale, yaani kwamba amekaa au amesimama au amelala, labda amemwekea godoro akawa amejipumzisha kidogo, au amefanyaje? Jawabu sote hatujui, kwa sababu yule aliyetuambia kwamba Mama Samia kamuona pale hajatuambia kamuona kwenye gari, kamuona anatembea, kamuona yuko ndani ya msikiti, kamuona amekaa, kamuona. Kwa hiyo sisi tunatosheka kwamba Mama Samia yuko wapi? Masjid Ibn Abbas. Bas. Na hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwamba yuko juu, katuelezea kwamba anatembea, hajatuambia. Amesimama, hajatuambia. Amekaa, hajatuambia. Amelala, hajatuambia. Amechuchumaa, hajatuambia. Amekakaje, hajatuambia. Kwa sisi tunatosheka pale pale. Tumefahamiana hapo kwamba yeye Allah yuko juu, yukoje hatujui. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Kusikia kwetu ni kama kusikia kwake? La, anasikiaje? Hatujui. Katuambia kwamba yeye anasikia, lakini kusikia kwake ni katika ile namna iliyokuwa nini, iliyokuwa bora, inayoendana na utukufu wake na yeye mwenyewe alivyo. Jayyid, imeeleweka vizuri mashaka wangu? Tayib. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wakati anazungumzia wa itihadia ambao wanasema kwamba Allah amechanganyikana na viumbe wake, bali wao wanaona kwamba kila maneno yanayosikika ni maneno ya Allah. Yaani ukisema maneno yote yatakayosikia, sauti yote utakayosikia ni sauti ya Allah. Na hii ni itikadi iliyokuwa batil. Na rais wao, rais wa al-Ittihadiyya ni Ibn Arabi at-Tai, ni Ibn Arabi at-Tai. Sasa Ibn Taymiyyah wakati anawaradi hawa jamaa akasema hivi: wayajibu uqubatu kulla man intasaba ilayhi, ni wajibu kumwadhibu kila mwenye kujinasibisha nao, au dhabba anhum, au akawatetea, au athna alaihim, au akawasifia, au adhama kutubahum, au akaviadhimisha na kuviheshimu vitabu vyao, au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim, au akajulikana kuwa anawasaidia, au kariha alkalamu fihim, au kariha alkalama fihim, au akachukia kuwasema vibaya na kuwakosoa, au akhadha ya'tadhiru lahum, au akawa anawatafutia udhuru. Hawa wote lazima tuwa nini? Lazima tuwaadhibu, tuwafanyie muamala wa watu wa nini? Tuwafanyie muamala kama tunavyowafanyia wengine katika watu wa bid'a, hata kama mtu atadai kwamba ni mtu wa sunna. Sheikh Bakari Abu Said rahimahullah aliweka taaliki, akaweka comment katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akasema fa inna hadha al-kalam fi ghayati ad-diqqati wal ahamiyya, hakika haya maneno yapo katika hali ya diqa, yani yameelezewa kiundani zaidi na vizuri zaidi, na yapo katika ule umuhimu zaidi. Wa huwa in kana fi khususi mudaharati al-ittihadiyya, hata kama haya maneno yamekuja kuwaelezea hawa anani al-ittihadiyya kwamba mtu mwenye kuwasaidia, mwenye kuwafanyia kadha na kadha na kadha lazima aadhibiwe, lakinahu yantadhimu jami'u al-mubtadi'a, lakini wanaingia katika hukumu hii watu wote wa bid'a. Akija mtu akawatetea wanaowatukana masahaba, tunamfanyia muamala kama watu wa bid'a.
Akija mtu akawatetea Ashaira, tunamfanyia muamala kama watu wa nini? Wa bid'a. Akija mtu akawatetea Almaturidiya, Aljahmiya, Almu'tazila, Tablighi na kadha na kadha, tunawafanyia muamala kama watu wa nini? Wa bid'a. Anasema Bakari Abu Zaid rahimahullah ta'ala, fa kullu man dhahara mubtadi'an, yote yule mwenye kumsaidia mtu wa bid'a, fa'allamahu, akamheshimu, au allama kutubahu, au akaheshimu vitabu vyake, wanasharaha baina almuslimin, na akavitawanya akavieneza kwa Waislamu, wanafaka bihi wa biha, na akawa akizungumza ananukuu katika vitabu hivi, anavipamba na kuvitangaza, wa ashaa ma fiha min bid'i wa dhalal, na akaeneza inayopatikana katika hivyo vitabu katika bid'a na upotevu, walam yakshifu fima ladayhi min zayghi, na akawa hajaviweka wazi katika yale yanayopatikana ndani ya hivyo vitabu katika upotevu, wa ihtiladin fil i'tiqad, na yale makosa yanayopatikana na ule unyonge na udhaifu unaopatikana katika itikadi mbaya ambazo zinapatikana kwenye vitabu hivi. Inna man fa'ala dhalika, hakika mwenye kulifanya hili, fahuwa mufarritun fi amrihi, huyu amefanya uzembe katika jambo lake. Wajibun qat'a sharrihi, ni wajibu kukata shari yake, lialla yataadda ila almuslimin, ili sije kaenea kwa nani? Kwa Waislamu. Kwa hiyo akija mtu hata kama yeye anasema ni mtu wa sunna, tukamwona anamtetea Sayyid Qutb. Sayyid Qutb aliwatukana baadhi ya masahaba. Sayyid Qutb amemtukana Uthman ibn Affan, Sayyid Qutb anamtukana Muawiya. Hii itikadi ya kuwatukana masahaba hii ni haramu, na ni itikadi ya Mashia. Au mnasemaje mashaka wangu? Tukamwona mtu anamtetea Sayyid Qutb na kuwasema wale wanaomkosea Sayyid Qutb, huyu mtu tunamfanyia muamala kama tunavyowafanyia watu wengine katika watu wa bid'a. Sayyid Qutb ndiye mhamasishaji mkubwa wa hivi vitendo anavyofanya Al-Shabaab na Al-Qaida na Daesh na Boko Haram kwenye vitabu vyake na kuwafurisha Waislamu. Mtu mwenye kumtetea Sayyid Qutb tutamfanyia muamala kama tunavyowafanyia watu wengine, watu wa bid'a. Hata tukimwona kama ni mtu wa sunna, huyu anawatetea watu wa bid'a. Sayyid Qutb hakuwa salafi. Sayyid Qutb alikuwa ni nini? Yeye alikuwa ni mtu wa bid'a, na vitabu vyake ndio vinataja manhaji yake. Alikuwa anafanya tawilu sifati, akizungumzia zile aya za sifa, akizungumzia sifa za Allah na majina ya Allah, anapita mlengo wa Ashaira, na Ashaira ni watu wa bid'a. Sisi tumeona vizuri mashaka wangu, huyo ndio Sayyid Qutb. Hasanul Banna alikuwa ni sufi. Tukimwona mtu anamtetea Hasanul Banna, tunajua kwamba huyu tutamfanyia muamala, inabidi tumfanyie muamala watu wa bid'a. Alikuwa ni sufi. Leo hii mtu mathala anasema yeye ni mtu wa sunna, anapiga radi maulidi katika nchi yetu na kuwasema vibaya wale mashehe wa nchi yetu ambao wanashirikia maulidi, lakini akija kwa Hasanul Banna hamsemi. Sasa mbona unaosema hawa ni washirikiaji maulidi kama alivyokuwa anashirikia Hasanul Banna? Na Hasanul Banna akiona kama mtume anahudhuria kwenye maulidi, na hilo ni kosa, mtume hahudhurii kwenye maulidi, na akiimba na akiona kama mtume anasamehe madhambi, akisema hadha alhabibu mal ashabi kad madha kad hadara wasamaha alkulla ma kad madha wa jara. Sayyid Qutb nani huyu Hasanul Banna akisema kama mtume anahudhuria kwenye maulidi na anasamehe wote madhambi yaliyopita na yanayoendelea. Huyu ni nani huyo? Ni Hasanul Banna. Sasa leo hii wewe unamtetea Hasanul Banna, lakini unamsema shekhe fulani ambaye naye pia ni mtu wa maulidi kama huyo. Sasa huoni kwamba unatenganisha vinavyoungana? Tafriqul mutamathilat wa madha? Tafriqul mutamathilat, unaviachanisha vitu ambavyo vinafanana, na hilo ni kosa kubwa. Hii ni aibu. Kwa hiyo mtu wa sampuli kama hii tunamfanyia muamala kama tunaufanyia watu wengine katika watu wa nini? Wa bid'a. Anasema Sheikh Bakari Abu Zaidi hafidhahullah au rahimahullah ta'ala, waqad ibtulina bihadha zaman, hakika sisi tumepewa mitihani katika zama hizi, bi aqwamin ala hadha alminwal, kwa watu ambao wanapita katika namna kama hii, yu'adhimuna almubtadi'a, Wanawaadhimisha watu wa bid'a na kuwaweka juu na kuwaheshimu sana. Wayanshuruna maqalatihim, wanatawanya maneno yao, mihadhara yao na vitabu vyao na makala zao. Wala yuhadhiruna min saqatatihim, lakini hawatahadharishi. Na ndio maana huwezi kuwakuta wale ambao wanamtetea Sayyid Qutb, wanamtetea Hasan al-Banna, wanamtetea Muhammad Surur, wanamtetea Muhammad Qutb, wanamtetea Abdul A'la al-Maudud, huwezi kuwakuta wanaokosea, wanaokosoa, huwezi kukuta, isipokuwa utakuta wanawatetea. Kuna mudidi mmoja anajinasibisha na sunna, mdidi wa taasisi moja ya sunna yuko Tanga. Ukitaka ugomvi naye mseme Sayyid Qutb, umwambie kwamba useme Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake kuna makosa ya kiakida, hapo mmekosana. Ataandika mabarua, atayaeneza katika misikiti yake na misikiti mingine ambayo sio yake, kwamba huyu mtu akija msimpe nafasi ya kuzungumza. Kuna mdidi wa taasisi miongoni mwa taasisi za Ansar Sunna, ukimsema Sayyid Qutb, ukimsema Hasan al-Banna, ukimsema Muhammad Surur Zain al-Abidin, ukiwasema hao mshakosana. Lakini ukija kwa Sayyid Qutb kawatukana masahaba, yeye hawezi kumsema Sayyid Qutb kwamba Sayyid Qutb kawatukana masahaba. Sayyid Qutb ana makosa chungu mzima, na vitabu vimeandikwa, watu wengi wameandika vitabu kumkosoa Sayyid Qutb katika tafsiri yake. Akina Ad-Duwaishi wameandika vitabu, mpaka na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ameelezea miongoni mwa maulama, akawataja maulama na akawahusia watu wasome vitabu vya wale waliomkosoa Qutb, Sayyid Qutb, kama huyu Ad-Duwaishi, kama Rabi' al-Madkhali, ambao wameandika vitabu kukosoa makosa ya Sayyid Qutb ambao ni makubwa, ambao mengine makosa ni ya ukafiri. Sayyid Qutb wakati anaitafsiri nani suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad, amepita mapito hawa itihadia ya wahdatul wujud, amepita mapito hayo. Sasa wewe ukimsema Sayyid Qutb mtu anakujia juu anakwambia mnawasema maulama. Sasa si kwamba hawa maulama wanasema kwa dhati yao, wanasema ili watu wasije kaingia katika makosa. Sayyid Qutb umetokana na masahaba, si kwamba Sayyid Qutb ndo anasema tu kwa sababu yeye ni kama yeye, anasema kwa sababu yeye amewatukana nani? Amewatukana baadhi ya masahaba. Sayyid Qutb hakili hakubali ukhalifu wa nani? Wa Uthman ibn Affan. Haukubali ukhalifu wa Uthman ibn Affan. Anaona kati ya Umar na kati ya Uthman hakuwa na khalifa. Kwa maana baada ya Umar yeye anahesabu ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Hapo kulikuwa na mauzauza. Yeye ndiye anaona hivyo Sayyid Qutb. Je, huo ufahamu ni sahihi? Ukiyasema hayo yule mudidi wa Ansar Muslim Youth Center basi anakasirika. Anakasirika kweli kweli. Haya, mseme Hassan al-Banna atakasirika hivyo hivyo. Mseme Muhammad Surur. Nakumbuka kuna ndugu yetu mmoja, kuna shekhe mmoja alitoa muhadhara pale Masjid Ibn Baz Mtimkavu, akawazungumzia Sururia. Alipozungumzia Sururia, akaja shekhe mwingine Sheikh Muhammad Mafuta akaweka taaliq. Sheikh Muhammad Mafuta al-Uthman akaweka nini? Taaliq. Mwamba aliposimama pale akaandika makala ndefu kuwasema. Aliwasemaje? Hiyo makala mimi nimeiona kwenye Facebook, kwenye safha ya huyo shekhe. Akaandika makala ndefu anawalaumu wale kumsema huyu Muhammad Surur, kama nyinyi mnamsema Muhammad Surur mwenye Mumtada al-Islami, wakati huyu Muhammad Surur yeye anajenga misikiti, anasaidia mayatima. Sasa kuwasaidia mayatima ndio ukikosea makosa makubwa ya kuwatukana maulama, ndio tunyamaze. Muhammad Surur anawatukana maulama. Muhammad Surur kwenye vitabu vyake anatengeneza manhaji ya Khawarij. Hii manhaji ya Khawarij hii ya Al-Shabaab, Al-Qaeda, Daesh, ndio Muhammad Surur. Yani katika watu ambao wana mchango mkubwa wa kutangaza huu Khawarij ni Muhammad Surur. Lakini mseme huyu Muhammad Surur, ukimsema baadhi ya watu wanaojinasibisha katika sunna watakutahadharisha na kukusema vibaya. Kwa nini unamsema mwanachuoni ambaye anajenga msikiti? Mashia wanajenga msikiti, maibadhi wanajenga msikiti, ndio tuseme kama ushia haufai au tuseme kama uibadhi haufai? Wanajenga.
Na wapo hata makafiri wa Kristo ambao wanajenga nini? Misikiti. Wapo. Ndio tuseme kwamba ukafiri na Ukristo haufai. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anawatetea watu wa bid'a, sisi masalafi tunamfanyia muamala kama tunavyowafanyia watu wengine wa bid'a. Si imeeleweka vizuri mashaka wangu? Asinfu thalith, asinfu athalith, sampuli ya tatu ya watu ambao tunawafanyia muamala watu wa bid'a. Kullu man amila amala ahli albid'a, kila mwenye kufanya vitendo vya watu wa bid'a, na yeye tutamfanyia muamala watu wa bid'a. Tukamuona mwenzetu ni salafi, mara tukamuona anahudhuria maulidi. Tukamuona mwenzetu ni salafi, mara tunamuona mara kadha na kadha yuko na watu wa bid'a, sio anafanya mambo ya bid'a. Tukamuona mwenzetu alikuwa ni salafi, mara yuko na kadha na kadha anafanya mambo ya bid'a. Sisi tumefahamiana vizuri hapo. Huyo moja kwa moja tunamfanyia muamala kama tunavyowafanyia muamala watu wa nini? Wa bid'a, hata kama yeye akijitangaza kwamba ni mtu wa sunna. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, man khalafa al-kitab al-mustabin, mwenye kwenda kinyume na kitabu kilichokuwa cha wazi Qur'an, wa sunnat al-mustafidha, na sunna ambazo zimemiminika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimetujia kutoka kwa Mtume, au ma ajma alayhi salaful umma, au akaenda kinyume na yale makubaliano waliokubaliana wema waliotangulia salaful umma na wanachuoni kwa katika kila zama, khilafan, akaenda kinyume ambacho la yu'dharu fihi, ambacho hawezi kupewa udhuru, hana udhuru katika hiyo khilafu. Fahadha yuamalu bima yuamalu bihi ahlul bid'ah, huyu tamfanyia muamala, ataamiliwa muamala ambao wanaamiliwa watu wa nini? Watu wa bid'ah. Haya ameyataja kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 24 ukurasa wa 172. Mtu wa nne ambaye tunamfanyia muamala watu wa bid'ah, alladhi yatakallam fi ahli sunna, mtu ambaye anawasema vibaya ahli sunna wal jamaa, wa yat'an fihim, na akawasema vibaya, au yuthni ala ahli albid'ah au yaf'alu al-amrayn, au anawasifia watu wa bid'ah au anafanya mambo yote hayo, anawasema vibaya ahli sunna na kuwasifia watu wa bid'ah. Huyo mtu tunamfanyia muamala kama tunavyowafanyia muamala watu wa bid'ah. Hatuwezi kumfanyia muamala wa watu wa sunna, tutamfanyia muamala wa watu wa bid'ah. Anasema al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, idha ra'aita ar-rajula, ukimuona mtu yamda ahla sunnah, anawasifia ahlu sunnah, mithali Imam Ahmad. Ukimuona mtu anamsifia Imam Ahmad na al-Imam Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, na ukamuona tena anawasifia maulama wa tabi'in na wale waliokuwa baada yao, fa'lam annahu sahibu khair, tambua kwamba huyu ni mtu wa khairi. Kwa nini? Kwa sababu watu hao hajawasifia isipokuwa kwa sababu anapenda sunna. Hajawasifia ahlu sunna kwa sababu yeye anapenda ahlu sunna na kushikamana na sunna. Wa hadha yu'tina darsan, anasema Fauzani kwamba na hili linatupa darsa fi anna ba'd al-ikhwan, kwamba baadhi ya ndugu zetu masalafi au baadhi talabati al-ilmi au baadhi ya wanafunzi wanaotafuta ilmu ya sheria, yuthni ala ba'd al-mubtadi'a, anaweza kuwasifia watu wa bid'a au ashab al-ahwa'i wal afkar al-munharifa, au kamkuta anawasifia watu wa matamanio na watu wenye nini, wenye fikra ambazo zimepinda, anawasifia watu ambao wamepinda katika manhaj. Wala yanzuru ila afkarihim, lakini hatazami vile fikra zao. Yani watu wamepinda, yeye anawasifia. Ni mahizbi, ni watu wa bid'a, lakini yeye anawasifia, hatazami kama hawa watu wamepinda. Wa ila tijahatihim, wala hatazami ile mikondo yao na zile manhaji zao na njia zao wanazopita. Wayaqau fi ahli alkhair, lakini utamkuta anawatukana watu wa khairi, watu wa sunna. Utamkuta anawasema vibaya watu wa sunna. Wayantaqidhu ahli alkhair, na anasema vibaya watu wa khairi. Li'annahu yasma'u min ulaika tanaqqusan lahum, lakini kwa sababu, kwa nini anawasema watu wa khairi? Kwa sababu anawasikia watu wa bid'a akikaa nao, wao wanakuwa wanawasema watu wa khairi, na yeye sasa anaanza kuwasema watu wa khairi. Fahadha khatarun shadid, hii ni hatari kubwa. Idha tanaqasa ahla alkhairi, mtu akiwa amewasema vibaya na kuwadharau watu wa khairi na akiwadharau watu wa ilmu na watu wa sunna. Wa madaha ahla alafkari almunharifa, Na akawa anawasifia watu wenye fikra ambazo zimepinda, watijahati munharifa, na akawa anawasifia watu ambao mikondo yao na njia zao zimepinda. Fahadha khatarun shadid, hii ni hatari kubwa. Walau lam yujalisuhum, hata kama hajakaa nao, yani akawa yeye hakai na watu wa bid'a, lakini akawa anawasema vibaya watu wa sunna na kuwasifu watu wa bid'a, hata kama hajakaa na watu wa bid'a. Naona hapo huyu ni mtu ambaye anakuwa amejiingiza katika hatari kubwa na amefanya jambo baya. Wa hadha mimma yuhadhiruna mimma waqa'a fihi kathirun minan nas al'an, na hii ni miongoni mwa yale ambayo tunaogopea na tunatahadhari nayo kuingia katika yale ambao wameingia watu wengi sasa. Kisha akaendelea kusema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, anasema kad yakunu fi ahli dhalali khisalun tayyiba, inawezekana watu waliopotea, watu wa bid'a wakawa na baadhi ya mambo mazuri, mtu akawa na tabia nzuri lakini mtu wa bid'a. Lakini undhur ila ma indahu min adh-dhalal, lakini tazama ule upotevu waliokuwa nao. Fala takhtaru bi khasratin min khisal alkhair, usigurike na mambo miongoni mwa mambo ya khairi. Mtu wa bid'a akipita kwa watu anasalimia salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, kadha bashasha wama ila dhalik, ukawa unampenda bwana fulani huwa anasalimia, sheikh fulani huwa anasalimia, mashaallah. Hilo jambo la khairi hilo likakusahaulisha, wataghfulu an alkhisal alkathira min ash-shari, ukasahau mambo mengi ya shari, zile bid'a nyingi alizokuwa nazo ukasahau. Tumefahamiana hapo? Ukalichukua lile jambo la khairi alilokuwa nalo mtu wa bid'a, ukasahau mambo mengi mabaya aliyokuwa nayo. Wa hadhi aidha hikmatun adhima, na hii pia ni hikma kubwa. Lianna ba'd an-nas yaqul fulanun indahu khair, wanasema kwamba fulani ana khairi, walau kana munharifan, hata kama kapenda, walau kana munharifan, hata kama amepinda ameacha njia ya salafu salih, la khaira fi, huyu hana khairi, huyu hana khairi, kwa sababu huyu shari zake ni nyingi mno kuliko hii khairi aliyokuwa nayo. Kama anna ahla sunna, kama vile ambavyo mtu wa sunna lau kana indahu sharrun qalilun falzamuhu, hata kama akiwa na shari kidogo lazimiana naye. Tumeelewana hapo? Yani mtu ni mtu wa sunna, lakini kuna baadhi ya mambo ni mkorofi korofi, ana baadhi ya tabia tabia sio nzuri, huyu lazimiana naye, huyu ndugu yake. Li'annahu madha? Li'annahu sahibu sunna, kwa sababu huyu ni mtu wa sunna, huyu usimwache kwa sababu ni mtu wa sunna. Wasuila al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala, aliulizwa al-Allama Sheikh al-Islam Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipokuwa anaisherehesha Fadhlul Islam kuhusiana na mtu ambaye anawasifia watu wa bid'a, mtu ambaye anawasifia watu wa bid'a, je, huyo mtu tumuunganishe na watu wa bid'a, tumhesabu na yeye katika watu wa bid'a? Al-Allama Ibn Baz rahimahullah akajibu, naam, ma fihi shak, ndio, hakuna shak. Man athna alayhi wa madahahu, mwenye kuwasifia watu wa bid'a akawa anawasifia na kutaja mazuri yao, wa huwa da'i ilayhim, akawa analingania watu wawalikie watu wa bid'a, huwa min du'atihim nas'alullah al-afiyah, yeye ni katika walinganizi katika watu wa bid'a, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala as-salama wal afiyah. Anasema al-Allama al-Sheikh Hamud Tuwaijiri rahimahullah katika hii riwaya watatbiquha ala ahli al-bid'ah. Na Sheikh Tuwaijiri haya maneno anafanyia tatbiq watu wa bid'ah ka jamaati tablighi, kama jamaati tablighi, anasema wa hadhi riwaya an al-Imam Ahmad, yani kuna maneno ya Imam Ahmad rahimahullah ambaye ameyasema kwamba mtu atakapokuwa anawatetea watu wa bid'a au anakaa nao, tumeelewana hapo, basi inabidi na yeye ni katika wao, yani kwa maana mtahadharishe, mwambie hawa ni watu wa bid'a, hawafai. Akiendelea nao basi muunganishe nao, na yeye ni katika watu wa bid'a. Sasa Atuwaijiri anasema yambaghi tatbiquha ala alladhina yamdahuna at-tablighiyin. Haya maneno ya Imam Ahmad ya kwamba mtu akiwa anakaa na watu wa bid'a na yeye pia ni katika wao, baada ya kuwa amenasihiwa akaendelea, Imam yani Atuwaijiri anasema kwamba hii riwaya tuifanyie kazi kwa watu ambao wanakaa na matablighi, wayujadiluna anhum bilbatil, na wanawatetea kwa batil. Faman kana minhum aliman bi anna tablighiyina min ahli albid'i Yote yule katika wao atakayekuwa anajua kama matablighi ni katika watu wa bid'a wadhalalat waljahalat, na wamepotea na ni wajinga, wa huwa ma hadhi yamdahuhum wa yujadilu anhum, pamoja na hayo akawa anawatetea na anajadiliana kwa ajili yao, fa innahu yulhaqu bihim, huyu ataunganishwa nao, yani kwa maana tutamhesabu na yeye ni katika wao, wa yuamalu bima yuamaluna bihim, na atafanywa muamala kama vile wao tablighi wanavyofanywa muamala. Min alba'dhi min albughdhi, tutamchukia kama tunavyowachukia wao na bidaa zao, walhajri, na kuwatenga, hatutakusanyika nao katika da'wa, watajannub, na tutajitenga nao. Waman kana jahilan bihim, yule ambaye atakuwa hawajui, fa innahu yanbaghi ilamuhu, itakuwa inatakiwa kwamba situmfahamishe kwamba hawa ni watu wa bid'a, usikae nao, biannahu min ahli albid'i wadhalalat waljahalat, kwamba hawa watu ni watu wa bid'a hawafai. Fa in lam yatruk madhahum, kama ajaacha kuwasifia, walmujaladati anhum, na kuwatetea, baada alilmi bihim, baada ya kuwa amewajua, fa innahu yulhaqu bihim wa yuamalu bima yuamaluna bihi bihim, yeye ataunganishwa nao, tutasema na yeye ni katika tablighi na atafanywa muamala kama vile wanavyofanywa muamala hao tablighi. Swala limeeleweka vizuri mashaka wangu? Naam. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi, na hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kuifanyia kazi manhaj ya salaf as-salih, kama tulivyotangulia kwamba hii ni halaka ya 16, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala baadaye kidogo tutaingia katika halaka ya 10 na ngapi? Ya 17, halaka au majlis ya 17. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.